Wakati kulikuwa na stori nyingi sana kwamba Diamond ameanzisha penzi jipya, lakini watu wengi wakajua kabisa kwamba maneno hayo ni ya uongo. Lakini sasa hivi tunaamini kile ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumza, kwani vitu ambavyo Diamond sasa hivi anamfanyia Tanasha, unaona wazi kwamba penzi hilo lilikuwa linayumba na penzi hilo lilikuwa linaelekea ukingoni, penzi ambalo watu wengi wanaamini kwamba Diamond Platnumz atamuoa Tanasha. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho Diamond alikuwa anakihitaji kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa, Tanasha Donna anacho, na watu wengi wanaamini kwamba Diamond atamuoa Tanasha Donna kwa sababu Tanasha Donna sio mwanamke ambaye anakaa kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza mambo mengi na kubishana ama kuchambana na watu mbalimbali, lakini Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anafanya mambo yake kabisa. Na sasa katikati pale kulikuwa na story kwamba Diamond ameanzisha penzi jipya na msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Lulu Diva. Kwa sababu gani? Kwa jinsi ambavyo Lulu Diva alikuwa na posti kwenye mtandao wa Instagram, kila posti yake lazima ihusiane maneno ambayo ataandika kwenye caption lazima ihusiane na msanii Diamond Platnumz. Watu wakajaribu kuchunguza issue hiyo, lakini pia gumzo zaidi ni kwamba Diamond alikuwa anakuja sana kwenye akaunti ya Lulu Diva na akawa ana comment sana, na watu wakajua kwamba hiki ambacho kinasemekana kwamba Lulu Diva na Diamond ni wapenzi basi ni kweli. Lakini stori hizo zikapelekea kwamba bimdada Tanasha Donna kutamani kurudi kwao Kenya. Nakwambia kwamba ugomvi ulikuwa mkubwa sana, na Tanasha Donna akasema tu kwamba mimi narudi kwetu Kenya. Kwa sababu gani? Tanasha Donna kama unajua ama ulikuwa ufahamu kwamba Tanasha Donna bwana aliacha kazi kule Kenya, alikuwa mtangazaji, ila sasa hivi ameacha kazi, yuko na Diamond hapa Tanzania. Sasa ameona kabisa kwamba arudi Kenya. Sasa Diamond Platnumz akaona sio vizuri sasa hivi kuachana na mpenzi wake, na kama unakumbuka kwamba nilikusanua kwamba tarehe 12 mwezi wa 11 ndo ilitakiwa iwe 40 ya mtoto wao ambaye ni Nasib Junior, lakini kulikuwa na ugomvi huu ambao ulipelekea hadi Tanasha Donna kutamani kuondoka kwenda kwao Kenya. Sasa Diamond akaona kabisa kwamba kuachana na Tanasha Donna huku amekasirika vile sio vizuri, akaamua kufanya 40 hiyo ghafla. Ndio maana wanasema kwamba 40 hiyo imefanyika, lakini wazazi wa Tanasha Donna ama ndugu wa Tanasha Donna hawakuweza kuhudhuria kabisa, kwa sababu Diamond aliamka tu asubuhi, bwana, siku fulani tufanye 40. Kwa hiyo ilifanyika ghafla na Diamond akupata nafasi ya kuwaalika ndugu rafiki wa bimdada Tanasha Donna, na inasemekana kwamba siku ile ya 40 bimdada Tanasha Donna akuwa ni mtu wa furaha sana, alikuwa tu ana furaha kidogo, na hata ukiangalia picha ambazo bimdada Tanasha Donna ameweza kupiga siku ile ni chache kabisa ni tofauti na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kuna video mbalimbali akicheza na mtoto, lakini pia kuna picha mbalimbali akiwa na mtoto, lakini bimdada Tanasha Donna ana picha kama tatu tu ambazo alipiga na Diamond pamoja na mtoto. Kwa hiyo taarifa hizo zilikuwa ni za kweli kabisa. Sasa kwa upande wa Diamond akaona kwamba iko kitu ambacho Tanasha Donna ameweza kukipata na akaamua kutaka kuondoka kabisa. Akaona kabisa kwamba hawezi kumrudisha, akaanza kumdanganya danganya pale. Kama unavyojua tena watu wawili wakiwa wanapendana, wakiombana msamaha kidogo tu mambo yanakuwa yanaisha, lakini penzi linazidi kuendelea. Lakini kwa bimdada Tanasha Donna akamsamehe kabisa Diamond Platnumz, ndo chanzo cha 40 ya Nasib Junior kurudishwa, na iliandaliwa kwa tofauti kabisa, na Diamond akaifanya kwa tofauti. Kwa sababu gani? Alikuwa kwenye ugomvi wa bimdada huyo Tanasha Donna, na huku watu wakisema kwamba Tanasha Donna kweli atakuwa ni mke wa Diamond. Kwa sababu gani? Watu wanategemea kuona Diamond na Tanasha Donna wakifunga ndoa, lakini jinsi ambavyo hizi stories zinazidi ku trendi na story hizi zinakuwa za kweli, watu wanapata wasiwasi kwamba hiki ambacho tunatamani kuona kwa Diamond na Tanasha Donna kweli kitatimia. Kwa sababu gani? Penzi hilo limeanza kuingiwa na vitu vibaya kwamba kama hivi Diamond anahusishwa kuanzisha mapenzi na watu wengine, lakini pia Tanasha Donna anatamani kuondoka kwenda kwao Kenya. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi na watu wengi wanazidi kuwa na wasiwasi kwamba kweli Tanasha Donna mwaka 2020 watakuwa pamoja kweli na Diamond. Watu wanajaribu kujiuliza maswali mengi, kwa sababu gani Diamond jinsi ambavyo anafanya inatupa wasiwasi kabisa kwamba labda mwisho wa Tanasha Donna ndo unakaribia. Kwa sababu gani? Diamond tunaonaga mara nyingi sana, tuliona kwa bimdada Zari the Boss Lady ilikuwa hivyo hivyo, ugomvi mdogo mdogo hadi tukaona kwamba Zari anakata mawasiliano kabisa na Diamond na ikafahamika kwamba wameachana. Ila kwa Tanasha Donna ndo hivyo mambo yameanza mdogo mdogo, na kama ninavyomfahamu mimi Tanasha Donna ni kwamba sio mtu wa kelele kelele nyingi. Kwa hiyo inaweza kuwa Diamond na Tanasha Donna wakaachana kimya kimya, lakini tusiambiwe kwamba sisi wana tumeachana na nini. Kwa hiyo Tanasha Donna akaondoka, lakini nyuma hapa sisi tukiamini kwamba wawili hao wako pamoja, kumbe walishaachana muda tu, kwa sababu Tanasha sio mtu wa kelele kelele sana, sio mtu wa kuweka vitu vyake vingi public. Tanasha Donna anapenda sana kufanya vitu yeye kama yeye. So hizo ndio story ambazo zilikuwa zikitrend, lakini sasa hivi zimekuwa hivyo ambavyo nimeweza kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini acha comment yako kwenye comment section kuhusiana na issue ambayo siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kuwa karibu na chaneli yetu, lakini pia tufollow kule Instagram tutatumia kama Shingo TV, lakini endelea kusubscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kwa taarifa zetu. Nitakusanua kitu chochote ambacho kitakuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kuwa tu karibu na sisi ambao ni